Ni Agosti 21 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele Jumapili ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupana Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wataka sensa isikwamishwe, Mufti aongoza sala kuiombea sensa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bidhaa za Tanzania kuingia Uingereza bila tozo, habari ni katika ukurasa wa 3. Nape Tanzania nafasi 6 bei nafuu, Bando Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Mrajisi wa ushirika Tabora asimamishwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mganga mbaroni kwa kufanya ngono na wateja wake, habari katika ukurasa wa 5. Simbachawene anyosha kiburi cha mwanaye, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Habari Leo. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika marubani wasinzia ndege ikitua, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni padre aliyefukuzwa Katoliki afunguka, aeleza hatua aliyochukua baada ya tangazo la kanisa uhamiaji watoa msimamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika tamu chungu maisha ya mwenye wake 22 na watoto 110. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali kuja na kifurushi cha gesi ya kupikia, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kipimo muhimu sahihi kwa mjamzito kufanya, habari ni katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio cha bando balaa na peleza sababu, habari katika ukurasa wa 3. Na gazeti hili limeandika tukihurumiana hatutafanyiana unyama ukatili, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni kilio uhaba wa mahindi, wafanyabiashara wadaiwa kununua na kuyaficha, bei ya panda ghafla. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka nusa harufu ufisadi bilioni 1.6, habari ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Nape asema hakuna wizi wa vifurushi vya simu, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi ya machungu aliyepata ajali ya gari miaka 20 iliyopita, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika kigogo aliyelalamikiwa sasa asimamishwa kazi, habari katika ukurasa wa 3. Aliyedaiwa kumuua mama aachiwa huru, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanafunzi ajinyonga kisa kuungua kwa sare za shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani imeandika Zuchu kwa kuzuga balaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yatakata kwa Coastal, habari katika ukurasa wa 24. Magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tozo za mabenki za waibua vigogo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbowe afichua ERC Chalamila Chadema, habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika semina ya sensa sarakasi tupu, makarani wauziwa chai ya rangi na maandazi mawili kwa shilingi 5,000, Bunda waandamana, Mwanza hawajalipwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mchungaji KKKT matatani kuishi na mke wa muumini wake, habari katika ukurasa wa 6. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema ni Rais Samia apeleka bilioni 20 kwa wavuvi Mwanza, habari ni katika ukurasa wa 2.
Muktadha huu, katiba mpya kweli inahitajika, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maaskofu mashehe waichambua sensa, yumo Mufti Zuberi, Askofu Shoo, waumini vitabu vya dini kueleza umuhimu wake, mabalozi na wanadiplomasia nao waanika mambo mbalimbali, Anne Makinda aweka mpango mzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika shaka nusa upigaji wa zaidi ya shilingi bilioni 1. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili likiandika ataka wote waliohusika watafutwe, atoa maelekezo kwa viongozi. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum tamu chungu biashara ya bodaboda Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Hemedi akoshwa Redio Uhuru, Bahari FM kuhamasisha sensa, habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwani huko wanasemaje, Yanga yaweka rekodi mpya, Mayele BMW3 bala, DJ anaanza kutupia firi chama noma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika top 4 ya ligi kuu Tanzania bara ikiongozwa na Simba, Yanga na Mungo, Mbeya City. Lakini pia gazeti hili limeandika Akpan afunguka mazito Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Casemiro tayari bado De Jong tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yamlilia shabiki wao aliyefariki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Kagera Sugar yanasamganda, hadithi ya roho juu, Katwila presha imepanda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu leo Jumapili ni Singida Big Stars versus Mbeya City saa 10 kamili jioni Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Sport Raha burudani tosha, lenyewe limeandika msijidanganye, Yanga noma yashinda mechi mbili ugenini, Mayele ni mtu na nusu kwa Aziz Ki imelamba dume. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzungu atoa gundu, Simba ikichapa Kagera yaishusha Yanga kileleni, Mpole aipa masharti Geita, Nabi amkataa Manzoki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga Simba show show, Mayele aiweka Yanga kileleni kwa dakika 110, Fili aishusha kitemi, Nabi avunja rekodi Bongo, striker mzungu apiga bao la Ulaya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mido mpya kimeeleweka, Simba Sports Club anacheza timu ya taifa ya Nigeria. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Nabi ashtuka Yanga afanya kikao kizito na mastaa. Augustine Okrah atamani rekodi kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.